Karibu sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi zetu nzuri kabisa. Nikukaribishe tuweze kuanza simulizi yetu mpya ambayo inaitwa Tamaa Ilinipeleka Kisiwa cha Majini. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zetu kwa wakati husika. Jina langu naitwa Jackson Abel, ni mzaliwa wa Tanga. Shughuli zangu ni biashara. Kawaida huwa nachukua mzigo Zanzibar kwa bei nafuu na kuja kuuza Tanzania bara. Biashara hii nimefanya kwa muda mrefu, kwani ni biashara inayonifanya niendeshe maisha yangu ya kila siku. Sitasahau mwaka 2017 mwezi wa 6 tarehe 10 saa 6 usiku nilipopigiwa simu na rafiki yangu Abdulrazak kuwa kuna kontena lililokosa mmiliki, kwani hivyo tunatakiwa tukabadili document na lile kontena tulimiliki sisi. Na hii ni tabia ya wafanyabiashara wengi sana ya kugeuza document ya mzigo fulani, aidha mmiliki wake akiwa amekufa au hana uelewa. Ndio maana unaweza kuta watu fulani wakilalamika makontena yao kupotea, na utajiuliza inakuwaje? Basi taarifa hiyo ilinifanya moyo wangu uripuke kwa furaha, kwani niliona utajiri unanivamia kwa kasi ya ajabu. Nakuja sasa hivi, nilisema kwa kuongozwa na hisia kuwa nikichelewa basi naweza pishana na gari la mshahara hivi hivi. Babu, utapanda ungo au? Aliuliza Abdul. We niache tu, nakuja sasa hivi, tuweke mipango sawa ili kesho asubuhi tujue tunafanyaje. Mimi hapa usingizi ushanitoka. Okay, sawa mzee, nakusubiri, alijibu Abdul. Haraka haraka nikajiandaa, nikachukua ufunguo wa gari fasta, nikaondoka kuelekea zangu bandarini. Dakika chache nilikuwa nishafika, ila nilishangaa kuona watu wengi wakiendelea na shughuli zao. Basi nikafanya utaratibu wote, nikajiandaa kuingia ndani ya boti kuwahi kwenye dili. Niliona boti mpya nzuri, japokuwa ilikuwa usiku, lakini ilionekana vizuri kwa uzuri wake. Nikaona sio mbaya. Nikazama ndani ya ile boti. Nilijisikia furaha kupanda boti mpya kabisa, kwani tushazoea kupanda boti ambazo wanatumia kwanza wazungu alafu wanatuletea. Niliingia ndani, nikakaa kwenye siti, nikaanza kukagua mle ndani. Ah, babu kubwa, nilijisemea mwenyewe baada ya kuona mle ndani mnavyovutia. Boti ikaanza kuondoka taratibu kuelekea Zanzibar. Sasa kila nikitupa macho mle ndani, niliona abiria karibu wote wana asili ya Kiarabu. Nilipozidi kutupa macho mle ndani, ndipo hofu sasa ikaanza kuniingia, maana kila nilimuona mle ndani hakuwa mtu mwenye muonekano kama wangu. Namaanisha hakukuwa na mtu mweusi, lakini hakukuwa na mtu aliyekuwa na habari na mimi. Kila mtu aliendelea na mambo yake. Pembeni yangu nilikaa na mwanamke mwenye mtoto mdogo aliyekuwa amempakata akicheza cheza naye. Niligeuka sasa kumtazama ili nimuulize, maana nilihisi huenda nimechanganya mambo. Nilipomwangalia macho yalitua kwa kile kitoto chake. Nilipomtazama nilistuka kuona katoto kadogo vile kana kwato ndogo kama za ndama mchanga. Nilifikiri huenda ni viatu, lakini viatu gani vile mtu anaweza vaa na asiumie miguu? Vipi kaka, mbona unamshangaa mwanangu? Aliuliza yule mama wa mtoto na kunistua kutoka kwenye mawazo. Ah, nikiwa nashindwa kujieleza nikabaki namtolea macho yule mtoto miguuni. Unashangaa hizi? Mbona mimi ninazo, si hizi hapa? Alivuta gauni lake kidogo kwa juu na kunionyesha. Toba! Nilistuka sana. Alikuwa na miguu iliyojaa vinyweleo vingi kama manyoya Na chini alikuwa na kwato kama mnyama. Nilisimama nikaondoka pale kwenye kiti, maana nikajua sasa mambo yameanza. Nikaenda kukaa kwa jamaa mmoja hivi, japokuwa naye alikuwa ni mwenye asili kama yule mwanamke na mtoto wake. Nilienda kukaa, maana pia nilimwona ni kijana kama mimi, hivyo anaweza kunisaidia au nikimwambia kitu anaweza kunielewa. Kwema rafiki? Aliniuliza baada ya kukaa. Nilihisi aliweza kunisoma, maana nilionekana nimechanganyikiwa. Sio kwema kabisa kaka. Hii hatari ndani ya hili boti, kuna majini. Niamini kaka. Niliongea vile kwa haraka haraka bila breki, kwani nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Haikuwa rahisi kwangu kuvumilia jambo lile, maana nimezoea kusikia na kusoma tu hadithi na stori za majini. Sasa kweli ndio naona wazi kabisa. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Nilijua maisha yangu yalikuwa hatarini bila kujua kwa kukaa na yule mwanamke. Tulia rafiki, umesema kuna majini humu? Aliuliza kwa upole huku amenishika bega langu la kulia. Ndiyo kaka, ndani kuna majini wale pale. Nilimwonyesha kwa kuwanyoshea kidole yule mama na mtoto wake. Lakini ajabu ni kuwa hata yule mama aliponiona nikimnyoshea kidole hakujali. Aliendelea tu na mambo yake. Umejuaje kuwa ni majini rafiki yangu? Aliniuliza kwa sauti ya chini sana, kama ya mtu anayejali. Ah, nimeona kaka, wanakwata miguuni kwao na manyoya kama mnyama vile. Nilieleza. Kwani hizo kwato zao zinafananaje? Au kama hizi? Alinyanyua mguu wake mmoja akanionyesha. Nilistuka sana. Nikahisi kama nipo ndotoni, kwani jamaa na yeye alikuwa na kwato kama za yule mwanamke na mtoto wake. Vipi? Mbona umestuka rafiki? Kwani uko kisiwani unakoenda ni mara yako ya kwanza? Aliniuliza. Hapana, sio mara ya kwanza, nilijibu kwa sauti ya kitetemeshi. Nilinyanyuka pale tena nikaenda kukaa siti ambayo haikuwa na mtu, kwani niliamini kila kilichopo mle ndani sio salama, na kama ningekuwa kwenye gari ningeomba kushuka. Sasa kwenye boti baharini nitafanyaje? Nikaona nivumilie tu hali ile. Nilikaa pale huku nikiwa sina amani ya moyo hata kidogo, huku mikono ikinitetemeka kama nimekaa kwenye chumba cha barafu chenye baridi kali. Kwema mjukuu wangu, nilistuliwa kutoka kwenye mawazo na sauti ya kizee. Kwema tu, nilijibu kwa mkato ili mradi. Aisee, nashukuru kupata boti mapema. Nilidhani nitachelewa, na hii ndio boti ya mwisho, sijui ningekosa ningefanyaje. Alikuwa akiniongelesha yule mzee huku akikaa kwenye siti pembeni yangu. Mwisho kivipi na wakati ndio kuna kucha? Nilimuuliza. Ya mwisho, kwani kuna boti nyingine inaelekea kisiwa cha majini? Aliuliza. Zanzibar siku hizi ni kisiwa cha majini? Nilijiuliza mwenyewe kichwani. Hapana, sio Zanzibar, ni kisiwa cha majini, alinijibu. Nikabaki na shangaa, aliwezaje kujua mawazo yangu? Nilisimama tena, nilitaka nimuhame yule mzee, lakini akanizuia. Akaniambia wala nisisumbuke, mle ndani hakuna binadamu kama mimi. Nilimtizama yule mzee, lakini moyo uligoma kukubali kukaa na majini. Nikampita yule mzee, nikaenda sasa kukaa nyuma sasa ambako niliona hakuna watu, na nilipofika nikakaa. We vipi, huoni? Unajikalia tu? Ilikuwa ni sauti iliyosikika kutoka kwenye ile siti. Nilistuka, nikasimama haraka, nikaangalia pale kwenye ile siti. Ajabu, sikuona mtu alikuwa akinisemesha. Nilipotupa macho mbele, nilimwona yule mzee Akiniangalia huku akitikisa kichwa kuonyesha ananizuia nisiendelee na kunifanyia ishara ya mkono kama ananiita, lakini nilimpuuza. Nikarudi kwa nyuma kidogo toka kwenye ile siti, niliona mauzauza. Niliangalia siti niliyotaka kukaa, ilionekana nyeupe, haina mtu kabisa. Nilipofika nikakaa. Kabla sijakaa vizuri, niliguswa mgongoni. Niliposimama nilipigwa kofi kisha nikasukumwa chini. Unajifanya umechanganyikiwa eh? Iliongea sauti ikionyesha kukasirika sana. Nilibaki nimezubaa pale chini nisijue nifanye nini. Na ajabu hakuna mtu aliyeonyesha kujali kilichotokea zaidi ya yule mzee ambaye napo alikuwa akiniita nimfuate. Nikaona sasa maji yamenifika shingoni, sina ujanja zaidi ya kumsikiliza yule mzee. Nilijinyanyua toka pale chini nikarudi kwa yule mzee kisha nikakaa. Kweli binadamu ni viburi na wabishi, hamsikii lolote. Na ndio maana hata manabii wenu hamwasikilizi mpaka yawakute, alisema yule mzee kwa huzuni. Samahani mzee wangu, nilimwambia kwa aibu, kwani sikusikiliza na sasa nimerudi mwenyewe. Tena kijana, ushukuru, maana pale ulikuwa unawakalia na kuwabuguzi walinzi wa mwanamfalme wa kijini, na kama ungesimama uendelee, ungeenda kukaa na mwanamfalme, na leo nakwambia ungeongozwa kama kitoweo kwenye sherehe ya kijini kwa utovu wako wa nidhamu, alisema yule mzee wa kijini niliyekaa naye pale. Mwanamfalme, mimi mbona sijaona watu ila mauzauza ya kichawi, nilisema. Si ndio maana tunasema nyie binadamu hamsikii, mpo kama kenge, yaani mpaka masikio yenu yatoke damu ndio mnaelewa. Yale sio mauzauza, ni walinzi wa mwanamfalme, alisema yule mzee. Unataka waone? Aliuliza. Unataka waone? Aliuliza tena. Ndiyo, nilijibu haraka. Alifungua kibegi chake alichokuwa amekivaa, akatoa chupa ndogo yenye mafuta. Akaniambia nipake machoni na nifumbe macho na nifumbue mara tatu. Nilipofanya hivyo, ghafla niliona hali ya tofauti mle ndani. Yaani mwanga haukuwa mweupe kama nilivyokuwa naona awali. Sasa mwanga uliokuwemo mle ndani ni mwanga mwekundu kabisa. Na nilipogeuka sasa kuangalia kule nyuma kwenye siti zile, niliona majoka yakiwa kwenye zile siti zilizokuwa zikionekana hazina watu. Majoka hayo yalikuwa yakitisha sana, kwani kichwani yalikuwa binadamu wa kawaida, ila kuanzia shingoni kushuka chini walikuwa ni nyoka, na rangi ya ngozi yao ilikuwa ikibadilika badilika. Na nilipoangalia mbele zaidi nilistuka, nilihisi kizunguzungu baada ya kumwona kiumbe cha ajabu ambacho sikuwahi kusikia stori zake kokote, kwani alikuwa akitisha sana. Alikuwa ni joka kubwa kabisa. Kichwani, kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha nyoka kikubwa, na juu yake alikuwa na nywele, tena alivaa taji ya kifalme juu ya kichwa chake, na chini alikuwa ni nyoka tena mkubwa mwenye mikono kama mikono ya binadamu. Kwa kweli yule mtoto wa mfalme wao alitisha sana, hadi nikaona kichwa kinaniuma na nashindwa kuhimili kumwangalia. Haraka yule mzee akaniwekea mkono usoni, akanifanya kama mtu anayefuta uso wa mtu mwingine. Alipotoa ghafla, hali ikarudi kama awali, na nilipoangalia kule nyuma sikuona kitu chochote isipokuwa siti zikiwa wazi. Jambo hilo lilinitisha sana. Nilikwambia Wewe binadamu utulie, lakini wewe ukajiona jeuri. Yaani pale ungepiga hatua moja tu na kuambia huko duniani wangekusahau, alisema yule mzee. Nilishukuru, lakini muda wote nilikuwa nikigeuka nyuma hovyo ovyo tu, maana hali ya kujiamini iliniisha kabisa. Tulia kijana, hayo maongeo yako yatamfanya ajisikie vibaya akuue, na ukumbuke wewe sasa hivi ndio humuoni, ila yeye anakuona vizuri tu, tena toka unaingia, alisema yule mzee. Nimekuelewa mzee, nilisema, lakini napo nilijikuta nikigeuka nyuma, kwani nilikuwa nikihisi huenda wale viumbe wanaweza kunifuata. Sasa nilipotupa macho dirishani, nilishangaa na nikaanza kupiga kelele, kwani niliona sasa maji yanagusa kioo. Yaani tulikuwa tukizama. Hofu kubwa ilinijaa. Nilipata kumbukumbu mbaya sana ya ajali zilizotokea. Basi hofu ilinitawala sana. Nikajua mwisho wa maisha yangu umefika, lakini katika jambo lisilo la kawaida. Na nilishangaa sana ni pale abiria wenzangu pamoja na yule mzee walibaki wametulia tu wakinishangaa mimi kwa jinsi nilivyokuwa napiga kelele kuwatahadharisha kuwa boti inazama tutakufa. Kijana, naona unasahau sana humu ndani binadamu ni wewe peke yako, na sijui hayo mambo ya kufa. Unajua wewe, sisi hatuelewi kitu kama hicho, alisema yule mzee. Nisikilize tena kijana, hapa sasa tunaelekea kisiwa cha majini, alinieleza. Kisiwa cha majini? Mimi mbona siendi huko? Nilijibu. Mara kila aliyekuwa ndani ya ile boti aliangua kicheko. Kijana, umeamua kuburudisha humu ndani sasa, na wengine wanakuona mwenda wazimu, maana unaongeaongea mambo ya ajabu ambayo hata mtoto wa kijini wa miaka 100 hawezi ongea hayo, aliongea yule mzee. Mzee, unasema nani wa miaka 100? Nilimuuliza, maana niliona mambo anayoongea sielewi. Mtoto mdogo wa miaka 100 kama yule uliyemkimbia kwenye siti na mama yake, alinijibu, lakini nilibaki na shangaa. Kale katoto kana miaka 100. Sasa huyu mzee atakuwa na umri gani? Maana alionekana kama ana miaka kwenye 80 na 90 hivi. Nilikuwa najiwazia. Shida kubwa ya binadamu, kila kitu huona kwa vile wanavyoamua kuona wao, lakini kwa vile tunakaribia kufika huko utajua mambo mengi, lakini lazima uwe mtii na msikivu. Usilete mambo yako ya kibinadamu na tabia zenu za duniani. Huku hawatachelewa kukumaliza. Huku ukitumwa sehemu yoyote, hata kwa ndugu yako, hupaswi kutoa maelezo, kujadiliana na aliyekupa amri. Wewe unachopaswa ni kutii. Na pia wakazi wa huku ni wakarimu sana, na ukikaribishwa kinywaji hupaswi kukataa kula au kunywa. Ukikataa basi utashtakiwa kwa kosa lako na adhabu yake ni kifo, kwa maana huku hakuna magereza na mahabusu kama huko kwenu duniani. Umenielewa? Japokuwa unaona mambo ni mepesi sana. Tulipotoka nje nilishangaa kuona maji ya bahari ni mekundu sana, tena mekundu kama damu, na ardhi ya kule ni kama majivu kwa mwonekano, na hakuna jua ila kuna mwanga. Nifuate, utakuwa mgeni wangu, alisema yule mzee. Kwani hata sikujua bila yule mzee mimi ningeenda wapi kule, kwani ni kisiwa cha ajabu sana. Nashukuru sana mzee, sijui hata ningeenda wapi, nilisema. Kwani unadhani umekuja huku kwa bahati mbaya? Aliuliza yule mzee. Ndiyo, Nilichanganya tu boti wakati naelekea Zanzibar kikazi, nilieleza. Hahaha. Kijana, ulikuwa unaenda Zanzibar kikazi au ulikuwa unaenda Zanzibar kufanya zulma? Aliuliza. Niliinamisha kichwa chini, hata sikujua nimjibu nini. Karibu sana mzee Mustafa, karibu sana, aliongea kiumbe kilichokuwa kinatisha sana, kilichotokea kwenye mazingira tatanishi. Yaani kiumbe hiki kilikuwa na manyoya mwili mzima kama sokwe mtu. Kilikuwa kikubwa sana na kichwa chake kilijaa manyoya matupu na meno yake yalikuwa marefu sana na alikuwa na mkia kama wa nyani nyuma yake. Nilirudi nyuma kidogo kama kukwepa yule kiumbe. He, mzee Mustafa, huyu mwanadamu umemtoa wapi? Aliuliza yule kiumbe. Nimemtoa duniani. Ni amri kutoka kwa mkubwa Belze, aliongea yule mzee. Ha? Anahitajika na wakubwa, I say. Basi sawa. Sasa karibu nyumbani upate chochote ndio uelekee kwako, alimkaribisha yule kiumbe. Sasa kwa upande wangu nilianza kuona hatari ya maisha yangu. Kwanza nimesikia nahitajika na mkuu wa mapepo. Cha pili niende nyumbani kwa kile kiumbe. Kwa kweli nijisikia vibaya sana. Hivi mzee, kiumbe nacho si ni jini hili? Niliongea na mzee Mustafa kwa kunong'ona baada ya kuona yule kiumbe ametangulia mbele, na niliuliza ili nithibitishe mawazo yangu kwa yule kiumbe kuwa ni kweli jini au sio. Ndiyo, mimi ni jini pia kama tu huyo mzee, alinijibu kile kiumbe, jambo ambalo lilinistua sana. Karibu na wewe kwangu, ujipatie chochote kabla hujaenda huko ulikoitiwa, sawa? Alisema yule kiumbe. Sawa, nashukuru sana, nilijibu hivyo kwani nilikumbuka alivyoniambia yule mzee. Vizuri sana, alijibu yule mzee niliyokuwa naye, yani mzee Mustafa. Na kile kiumbe cha ajabu tena walijibu kwa pamoja. Tulipiga hatua kama tatu tu, nilijikuta nipo sehemu yenye giza sana ambako hata nilikuwa siwezi kuona kabisa. Nyosha mkono wako mbele, ilikuwa ni sauti ya mzee Mustafa. Niliunyoosha, nikahisi kama nimegusa mtu vile. Nishike nguo yangu na usiniachie mpaka nitakapokuambia niachie, alisema tena. Sawa, niliongea, lakini ajabu ni kuwa sauti haikutoka kabisa. Nilianza kuingiwa na shaka. Sasa nikajisemea moyoni, ina maana nimeshakuwa bubu. Nilishangaa sauti ikitawanyika lile eneo lote na kusikika kama mwangwi. Hivyo ndio staili ya kuongea huku na sio kama duniani. Huku utaongea kinyume chake. Hatutatumia ulimi ila nafsi, sawa? Aliniambia mzee Mustafa. Sawa. Nilijaribu tena kama nilivyozoea na sauti haikutoka. Na kuuliza sawa? Alihoji tena mzee Mustafa. Sawa. Niliongea kimya kimya na sauti ilisikika kwa nguvu sana na kwa mwangwi. Lakini mzee Mustafa, vipi, mbona mimi nikiongea sauti inasikika ya juu sana? Nilihoji. Kwa sababu wewe umetoka duniani kwenye makelele, ndio maana unaongea sana, na wala wewe sio mtulivu. Ukikaa huku utajua utulivu ulivyo, alinieleza. Basi tukawa tunatembea mpaka tukatoka mle gizani na tukatokea sasa eneo lenye mwanga ambapo nilikuta watu wengi sana wakiendelea na shughuli zao, ila ajabu wale watu walikuwa warefu sana na walikuwa na mapembe na miguuni mwao walikuwa na kwato. Vipi, ulinikimbia, lakini mbona umekuja kwetu? Alikuwa ni yule mwanamke mwenye mtoto niliyowakimbia kwenye boti. Nilikaa kimya kwa vile sikuwa na jibu la kumpa na kuendelea na safari yangu. Mimi, yule mzee na yule kiumbe cha ajabu.
Tulitembea kwa miguu kwa muda mrefu mpaka tukatokea mbele ya nyumba moja iliyojengwa kwa mafuvu ya binadamu. Karibuni jamani, alitukaribisha yule kiumbe pale nyumbani kwake. Nilishindwa nifanyaje, kwani moyo ulikuwa umegoma kabisa kuingia ndani ile nyumba ambayo ilitisha sana kiasi kwamba nilikuwa natetemeka tu pale nje. Tuingie, alisema mzee Mustafa. Mi siendi, nilimwambia. Basi kama hutaingia majira haya haya, ndugu zako wataokota gogo wakizani kuwa ni mwili wako, watauzika, lakini wewe utafia huku na kuliwa nyama, na mifupa yako itakuwa kama tofali ya kujengea nyumba za huku. Aliongea yule mzee huku akinikazia macho kwamba jambo lile sio utani. Niliona liwalo na liwe, sina jinsi isipokuwa kuingia ndani ya nyumba ya yule kiumbe, kwani hata kama ningekataa ningekufa, nawenda pia nikiingia naweza pia kufa. Nilikata tamaa kuwa kama kufa wacha nife, maana hata nikisema nikimbie kule nitakimbilia wapi? Na eneo lenyewe tulifika kimaajabu. Tuliingia ndani ambapo nilikuta karibu kila kitu kimeundwa kwa mifupa tu, yaani kuanzia fenicha mpaka vikombe na sahani, vyote ni vya mifupa tu. Karibuni mkae, alisema yule kiumbe wa ajabu akituonyesha sehemu ya meza na viti. Asante, tulijibu kwa pamoja, mimi na yule mzee, na kisha nikakaa juu ya viti vilivyotengenezwa kwa mifupa ya binadamu. Tulikaa kama sekunde chache, kikaletwa chakula ambacho sikupata kukishuhudia kwa macho yangu zaidi ya kusikia tu kuwa wachawi wanakula nyama za watu, lakini sikuwahi ona hilo jambo. Lakini kwa sasa lipo mbele yangu. Karibuni mpate nguvu, aliongea yule kiumbe kwa tabasamu. Huu si mkono wa mtu jamani, niliongea kwa mshtuko. We kula, kwani we sio mchawi? Aliniuliza yule kiumbe. No, no, mimi sio bwana, afu nyama yenyewe mbichi na ina damu kabisa. Sasa mimi nitakulaje hivi? Niliongea kwa kulalamika, maana moyo wangu uligoma kabisa kula ile nyama. Kwa hiyo bwana mgeni, unakataa kula au? Aliniuliza yule kiumbe, huku mzee Mustafa akinitolea macho kwa ishara ya nikumbuke kile alichoniambia kabla. Sio kuwa nakataa, ila chakula chenyewe kibichi, mimi sijazoea haya. Niliongea ili mradi nijitoe kwenye lawama ya kugoma kula chakula. Aha, kumbe tatizo ni chakula kibichi. Basi nikwambie tu, sisi huwa hatupiki. Tukishachinja huwa tunakula hivyo hivyo. Basi ngoja nisisitize, sisi huwa hatupiki chochote, na hivi ndivyo tunavyokula, na utazoea tu na kuwa kama wenzio wachawi. Mimi siwezi kuwa mchawi, ni dhambi bwana, nilijisemea tu. Haha, sawa bwana, tutaona. Walicheka kwa pamoja mzee Mustafa na yule kiumbe na kunieleza kuwa nitaona. Nilibaki na shangaa kuwa au wataniingiza uchawini kwa nguvu au hapana. Hutaingizwa kwa nguvu, ila una jukumu la kufanya, ndio maana uko hapa muda huu, aliongea mzee Mustafa. Jukumu gani kwani hilo mnalolisema? Niliuliza, maana niliona sielewi. Kula kwanza alafu tuondoke, muda unazidi kwenda na lengo linaweza kuharibika. Aliniambia hivyo mzee Mustafa. Badala ya kujibu swali langu, nilijitoa ufahamu ili kuokoa maisha yangu.
Nikakamata ile nyama na kuanza kuila huku nikiwa nimefumba macho na kuimeza haraka haraka ili mradi ili nimalizane na ile balaa ya kula nyama za watu. Kula taratibu kijana, utakabwa, aliniambia yule kiumbe. Na kweli hata hakuimaliza kauli yake, nikaona kipande cha nyama kimekwama shingoni na nilikuwa nashindwa kabisa kuhema. Kunywa hii. Alileta kikombe ambacho nilipokipokea nilikipeleka haraka sana mdomoni, kwani nilidhani ni maji. Badala ya kunywa na kujisikia vizuri, nilipotupa macho kuangalia ndani ya kikombe, niliona ni damu tupu. Nilihisi tu kuwa walinifanyia mazingaombwe, nikabwe ili ninywe ile damu kwa makusudi. Simama tuondoke, alisema mzee Mustafa huku akimwaga mwenyeji wetu ambaye ni kila kiumbe cha ajabu. Tulipotoka nje, mzee Mustafa akachola mstari chini akaniambia niuruke, na niliporuka nilishangaa tumetokea sehemu moja ambayo sasa sijui nielezeje, maana niseme tu ni ndani ya jengo ambalo sakafu yake chini ilikuwa ni kioo kitupu na ukuta ulikuwa ni dhahabu tupu. Juu ya lile jengo hata sielewi kuliezekwa na kitu gani, maana nilipoangalia kwa mara ya kwanza niliona ni kama maji mengi ambayo unaweza fikiri yanakuja kujaa mle ndani, na nilipoangalia tena niliona kama giza tu kule juu. Kwa kweli lile eneo lilikuwa la ajabu sana, na watu mle ndani wote walikuwa warefu sana na walivaa nguo nyeupe sana, na migongoni mwao walikuwa na mabawa makubwa, kila mmoja na juu ya vichwa vyao walikuwa na mapembe mawili madogo kama ya mbuzi, na miguu yao ilikuwa na kwato kama za ng'ombe. Walikuwa ni viumbe vya ajabu ambavyo hawaeleweki eleweki. Huku wapi? Niliuliza. Huku ndiko kule kwa mashetani unakokusikia kila siku, na hao unaowaona ndio malaika wenyewe. Uliosikia walikuwa na mapambano mbinguni na wakatupwa chini. Ngoja nirudie tena, huku ni kwa mashetani, na hao unaowaona ni mashetani wenyewe wale unawasikia, na mara nyingi huwa mnawataja mkiwa duniani, alisema mzee Mustafa. Sasa huku ndio anakaa shetani? Niliuliza kwa tahadhari, maana ninavyojua mimi shetani ana roho mbaya sana na anatisha vibaya sana. Ndiyo, huku ndio anakokaa shetani mwenyewe, na ili kumfikia itakupasa ufike matabaka mengi sana ndio umfikie, aliongea mzee Mustafa. Hawa wapo kwa shughuli moja tu, nayo ni kuiangusha dunia, na kwa vile walikuwa na malengo ya kuwa wakubwa, kwa vile kama ni viburi na majivuno, hawa ndio wenyewe, na kama ni kuua, hawa ndio wenyewe. Basi matendo yao yalimkasirisha yule mkuu sana, naye akatuma malaika wake ambao huyu mkuu wa malaika anasimamia amri ya yule mkuu sana ya kuwalinda binadamu wema. Ndipo mbingu ilibadilika baada ya eneo walilokuwa hawa wakizingirwa kila upande na vikosi vya yule malaika mkuu. Basi hapo mbingu ikatikisika na mapigano makali yakatokea kati ya wale wanaomuunga mkono yule mkuu sana na wale wa upande wa mashetani. Kwanza watizame vizuri, kwanza watizame vizuri hao malaika, alisema mzee Mustafa. Nimeshawatazama, nilijibu. Ukiwaangalia mabawa yao unaona nini? Aliuliza. Naona kama yameungua vile, nilijibu. Basi huko kuungua ni vile wale jeshi la yule malaika mkuu walilokuwa na nguvu sana ambazo walipokea kutoka kwa yule mkuu sana, na walikuwa wakifanya mashambulizi ya hatari huku wakitumia moto mkali sana. Hivyo mashetani hawa waliumizwa. Kama wangekuwa wana miili kama yako, wangekuwa ni maiti muda ule ule, alinieleza mzee Mustafa.
Unaelewa kwanza neno shetani lina maana gani? Aliniuliza. Ndiyo najua. Nini maana yake? Aliniuliza. Ni mkuu wa majini na wachawi na kiumbe mwenye roho mbaya wa kutisha sana, nilimwambia. Hapana, hiyo sio maana ya shetani, japokuwa kuna ukweli juu ya maneno yako. Shetani maana yake ni mshtaki wa mwanadamu. Yeye huwashtaki kila siku mbele ya yule mkuu sana. Anawashtaki kwa matendo yenu maovu. Subiri, utajua mambo mengi utakapokutana na mwenyeji wako wa huku. Mimi muda wangu umeisha. Mwenyeji wako anasogea kwa kasi sasa. Amekwisha pita kwenye geti la mwisho. Anakuja kukulaki. Ni mmoja pia wa hawa malaika. Jina lake Tamaa na Muuaji. Alisema hayo mzee Mustafa na kutoweka mbele yangu, na nisimuone tena huku. Nilibaki natazamana na wale mashetani ambao hawakusema na mimi kitu chochote. Nilibaki na waangalia tu wale malaika waasi. Lakini mara nikaona mlango mkubwa sana ukifunguliwa na wale mashetani walipisha kama walimpa nafasi yule anayeingia aweze kupita. Na mimi nikaona niwafuatishe tu wale mashetani kupisha njia. Na mara mtu ambaye sikumtegemea kabisa alitokea. Kwani kwa namna wale mashetani walivyotawanyika, nilitegemea nimuone mtu anaitisha sana na mkatili, lakini badala yake alitokea mwanaume mrefu sana kama wale viumbe, na alikuwa na mabawa kama wale mashetani wengine, na alikuwa na mapembe kama wale mashetani wengine. Lakini huyu shetani alionekana mpole sana na mwenye sura ya kupendeza. Nilibaki nashangaa kuwa kumbe kuna hadi mashetani yanakuwa hivi. Naitwa Tamaa na Muuaji, aliongea yule kiumbe. Nilibaki nashangaa, huyu mbona hafanani na hayo mambo? Jackson Abel, mjukuu wa Dennis, njoo kwangu, aliongea yule kiumbe akiniita. Taratibu nilianza kumfuata bila woga wala shaka lolote ndani ya moyo wangu, na nilipomfikia aligeuka kama ishara nimfuate kule kwenye ule mlango. Nilipoingia mlangoni, mlango ukajifunga. Tukaanza kutembea kuelekea mbele ambapo sikujua ni wapi huko. Twende ndani ya chumba kile kwanza, alisema yule shetani. Tuliingia ndani ya chumba juu kilichoandikwa dunia. Nilipoingia nilikuwa kama nimesimama mbele ya kioo kikubwa sana na naitazama dunia yote mbele yangu. Umekuja huku kama adhabu, alisema yule kiumbe. Adhabu gani? Kwani mimi nimefanya nini? Niliuliza. Ndiyo maana nilikwambia tuingie huku. Akanyoosha mkono juu ya kile kioo, ghafla nikatokea mimi kipindi kile nikiwa kijijini kwetu, wakati maisha ni magumu sana, ambapo baadaye nikaamua kwenda mjini. Huko nikakutana na marafiki mbali mbali, na kubwa zaidi nilijiona wakati najiingiza kwenye makundi ya kijambazi. Siku tulipopanga njama, tukavamia nyumba moja, tukaiba, tukapola na kukimbia. Niliona kila kitu siku ya tukio ilivyokuwa, na ambapo yule raia mwema aliyotoa taarifa polisi alipokuwa. Nilishangaa ilikuwaje tulimpita namna ile bila sisi kuhisi uwepo wa mtu. Nilimwona akipiga simu polisi, na tulipoingia kwenye gari hatukufika umbali mrefu, tukaona tumezingirwa na polisi na mapigano makali yalitokea, na wenzetu wawili waliuawa pale pale, na sisi tulifanikiwa kutoroka na pesa zetu ambazo tulizipola. Umejua sababu ya kwa nini upo hapa? Alisema yule shetani. Nilijinamia tu hata nisijue niseme nini, maana tayari nimeshaingia kwenye 18 za shetani. Hata sikujua nitafanyaje Japokuwa nilifikiria niombe, lakini nilijitisha mwenyewe kuwa naweza jiingiza kwenye matatizo makubwa zaidi. Niliona bora nijikaze tu, lakini ningelijua ya mbele, bora ningeliomba tu. Nifuate, alisema yule shetani. Twende wapi? Niliuliza kwa uoga, maana nilihisi huenda sasa na kwenda kufa. Wewe njoo. Umesahau maelekezo uliopewa kabla ya kuja huku? Aliuliza. Nakumbuka. Basi nifuate, alisema tena yule shetani. Nilimfuata kimya kimya mpaka kwenye eneo lililokuwa kama kuna kioo ama maji, maana hakikueleweka haraka ni nini. Tutaingia pale, kuna sehemu muhimu tunakwenda, lakini kabla hatujaingia nisikilize. Hupaswi, hutakiwi kutaja jina la yule mkuu mno ama manabii wake, umenielewa? Aliongea huku akinitolea macho yake yaliyokuwa kama moto. Sawa, nimeelewa. Pita pale, alinielekeza yule shetani. Nilisogea lile eneo ambalo lilikuwa na muonekano wa kioo na maji, na nilipofika nikahisi kama mtu ananisukuma kwa nguvu sana kuelekea mbele. Nilijikuta nishaingia ndani ya kile kioo cha maajabu na kujikuta nipo na yule shetani upande wa pili. Sehemu hii ilikuwa na mapambano mengi sana ya adhabu, na sakafu yake ilikuwa ni nyeupe sana, na kwenye kuta za lile eneo kulikuwa na misalaba iliyogeukia chini, japokuwa kulikuwa kumepambwa sana, lakini kulitisha sana, maana picha za majeneza na watu wanaochinjwa zilikuwa nyingi mle ndani, na mbaya zaidi harufu ya damu ilikuwa imetapakaa mle kwenye lile eneo. Hapa ndio eneo ambalo utajiri wa damu unapatikana. Ulimwengu wa mabilionea wa damu huleta sadaka zao hapa. Natazama pale mbele, aliniambia yule shetani. Ndiyo, nimetazama. Unaona nini? Aliuliza. Namwona ng'ombe au mbuzi amekaa juu ya kiti cha wafalme, nilijibu. Ha. Sio ng'ombe amekaa kwenye kiti cha falme. Yule ni mfalme wa utajiri wa damu, na yule ni mnyama mwenyewe, na jina lake ni 666. Ni mfalme wa utajiri wote wa damu, na anasimamia biashara zote toka mabenki mpaka bidhaa za kawaida. Mbona sijaimwona? Anatawala vipi huko duniani? Ili uweze kuuza kitu kimataifa, kuna kitu kinaitwa barcode number. Hii ni namba ya utambulisho. Kwa mfano, kwenye masupermarket, kitu pekee kinachojulisha bei ya bidhaa hii ni barcode number. Na kwenye mifumo yenu ya kibenki kuna kitu mnakiita Visa card, na wewe unayo hiyo Visa card. Ni hesabu rahisi sana za kibinadamu. Ulisoma shuleni kuwa hii namba V ni namba ya Kirumi ikisimama badala ya sita, ikisimama badala ya sita ya kwenu, na hayo yaliyobaki ni maneno ya lugha ya kigeni ambayo malizia sita mbili zilizobaki ili uwe free kufanya miamala ya kifedha. Unatakiwa uwe na hii Visa card. Sasa hapo ndipo utaamini kwenye maandiko yenu kuwa hamtauza wala kununua bila chapa ya huyu mnyama, alisema yule shetani.
Aha, kumbe ni mambo ya kichawi tu yamesambaa. Lakini kwani hayo mambo ya namba na hizo damu za mabilionea ambao hutoa sadaka inaingilianaje na sisi ambao hata sio wachawi? Nilimuuliza.
Kule duniani kuna dini inayoitwa Illuminati. Nafikiri maana yake ni mwanga au tuseme tu anayeng'ara. Unajua ni vigumu kuelezea vizuri, lakini utajua hii Illuminati ni dini iliyoko duniani ambayo ina wafuasi wengi tu na wengi hujiunga kwa lengo la kuwa matajiri. Ndio inavyoonekana hivyo, lakini ukweli ni kwamba sio hivyo. Nimekuchanganya kitu. Wewe unawaza ni wale wajenzi, ndio nadhani ndio Illuminati, ila ukweli ni kuwa Illuminati ni level ya juu zaidi ya au wajenzi watatu wadogo wenye taa za pesa wasiojua lengo kuu la hii dini, wanajiunga na wajenzi, lakini wakishakuwa wameelewa kuwa hii dini sio ya kugawa utajiri. Basi aliongea yule shetani.
Nyie mngekuwa sisi mngefanyaje? Niliuliza kwa udadisi,
maana niliona huenda kuna kitu cha maana anaficha. Tungemtii yule mkuu sana, alisema yule shetani. Sasa kwa nini hamtaki kufanya hivyo? Niliuliza tena. Sio kwamba hatutaki, ila neema hiyo sisi hatuna, ajibu kwa sauti ya chini kabisa. Kivipi yani? Sisi tuwe na hiyo neema na nyie mkose? Niliuliza tena, maana alinishangaza, maana mimi nilifikiri shetani ikitokea akiomba msamaha basi mambo yanakuwa mazuri. Nyie zamani sana mtu akifa, au ngoja kwanza, mtu akitenda dhambi huwa mlisikia kuwa alikuwa anachinja mnyama wa damu afu anamtolea yule mkuu ili apate nafuu ya makosa yake. Lakini damu ya yule mnyama ilikuwa mnatoa kila mwaka, na pia hata mkifariki, uwe mwema au muovu, ulikuwa ni lazima ushuke kuzimu. Kuna nabii wenu mmoja alikufa, alikuwa kuzimu, lakini aliletwa duniani na akaongea na mfalme. Kama unajua hadithi hiyo, basi amini ni kweli kabisa. Na kwa sababu hiyo yule mkuu sana hakupendezwa na sadaka zenu, yaani atende kosa mwana wa Adamu na Eva kisha afe mnyama. Kwa kweli hakupendezwa sana na hiyo kitu, hivyo akamtuma huyu akaja duniani, na alipofika yeye akatolewa sadaka. Sasa hapo ndio dini zote mnamtambua huyu ambaye alimtolea sadaka safi yule mkuu sana. Hii sadaka ni hatari na ni sadaka ambayo sisi tunahakikisha binadamu hafungamani nayo. Na nadhani ulishawahi sikia kuna mtu anaitwa Mpinga yule nabii. Aliniuliza yule shetani.
Ndiyo, nilisikia.
Basi ndio huyu hapa mnyama anaitwa 666, na yoyote atakayepigwa chapa ya huyu mnyama ni wa kwetu. Huyo mtu anakuwa hana tofauti na sisi, na ile ghadhabu ya yule mkuu sana na mtu wa namna hii atainywa bila kuchanganya na maji.
Na maji ndio vipi?
Niliingizia katikati ya maelezo yake, nikamuuliza swali. Yaani atapata adhabu kali bila nafuu yoyote kwa mtu atakayekuwa na chapa ya huyu mnyama, aidha kwenye paji la uso, mkononi au popote pale. Huyu mtu, narudia, hatakuwa hana tofauti na sisi, maana yule mkuu sana ni mwenye wivu mkubwa sana. Mwenye wivu mkubwa hakubali kiumbe chochote kiabudiwe badala yake yeye, wala hataki kugawana mamlaka na yeyote. Basi sasa kwa sisi na yule atakayepigwa chapa na huyu mnyama hatakuwa na nafuu kule kwenye adhabu, maana moshi wa maumivu ya mtu wa namna hii utapanda juu mbele ya kiti cha enzi cha yule mkuu na mbele ya wale malaika zake, alisema yule shetani.
Inatisha sana, mbona hii ni hatari basi?
Nilisema ndiyo, ni hatari, lakini wakupotea hawakosekani. Hivyo wewe upo hapa Ili utusaidie sisi kukusanya wale wana upotevu kokote duniani, na wakishapigwa chapa ya mnyama, hapo kwetu sisi kutakuwa na nafuu, kwani siku ya hukumu yetu tutakapotupwa shimoni hatutakuwa peke yetu. Kupitia binadamu wapotevu angalau tutapata faraja kutoka kwenye maumivu yetu, alisema yule shetani. Mimi sifanyi hiyo kazi, naogopa, siwezi, nilisema, kwani maelezo yake yalinitisha sana. Utafanya, kwani wewe sisi tumekuchagua ufanye kazi hii. Tutakupa utajiri na fahari zote uzitakazo. Kila kitu kitakuwa chini yako. Utaishi maisha mazuri, hutokaa kuamini, na ile tamaa ya kuiba makontena ya watu hutakuwa nayo, kwani wewe ndio utakuwa mmiliki halali wa 90% ya makontena yatakayoingia na kutoka katika bandari ya nchi yoyote utakayotaka kuishi. Lakini kama utakataa, basi kifo chako kitakuwa ni kuchinjwa. Njoo huku, alisema yule kiumbe, na mimi nikaanza kumfuata. Unaona sasa, kama ukikataa kinachotokea, alisema yule shetani akinionyesha watu wakichinjwa kama kuku na damu zao zikikingwa kwenye mavyungu makubwa, na mle ndani kulikuwa na vilio vya kuomba kuhurumiwa, lakini hakuna yoyote aliyejali kilio chao. Nimeona, nilijibu kwa uoga sana. Sasa fanya uchaguzi. Utafanya kazi niliyokuambia au unataka kufa? Aliuliza kwa umakini sana safari hii, akionekana alikuwa tayari kabisa kunitoa kwa wale wauaji kama ningekataa. Basi naomba nijifikirie, nilijibu nikifikiri akikubali nimuombe niende duniani kisha nimkwepe. Hatuna muda binadamu. Hujui kuwa yule mkuu alizipunguza siku za mwisho ziwe karibu zaidi ili aokoe watu wake? Sikiliza, malaika wa mkuu sana wamepewa amri ya kuokoa watumishi waaminifu pia wa yule mkuu, nao wanatuchanganya vichwa. Sasa wewe unaposema ujinga wa kupewa muda, ukumbuke wale wapinzani wetu wenyewe hawapotezi muda. Kwa hiyo toa jibu haraka, kama ni kifo tujue tunakuua, na kama ni kazi upewe maelekezo ukafanye. Aliongea kama mtu anayemaanisha kwa dhati kile anachokisema, wala hakuwa na chembe ya mzaha hata kidogo. Hapo niliamini kuna tofauti kubwa sana kati ya binadamu na viumbe vingine katika kusimamia kile wanachoamini. Kwani sisi tunasubiri na kujipa sababu za kusubiri, lakini wenzetu wanajipa sababu ya kutokusubiri. Jibu basi, sio unanitolea macho kama umeona kituko, alisema yule kiumbe kwa ukali na kufanya hata wale waliokuwa mle ndani kugeuka na kututizama sisi. Kwani nikisema niifanye ndio nitafanyaje sasa? Niliongea hivyo kukwepa kukubali kama ningefanya hiyo kazi yao, basi nifanye kwenye njia ya kutafuta kujiokoa. Wewe una akili japo mjinga, alinijibu vile yule shetani. Najua unachowaza. Iko hivi, wewe una akili ila mjinga, sijakosea kusema, alisema yule shetani. Kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha kitu ambacho sio tatizo kinakuwa tatizo. Nitakupa watu wa kufanya nao kazi. Kitu kisicho tatizo kiwe tatizo ndio kivipi? Na hicho kitu ni kipi sasa? Niliuliza, maana niliona sielewi. Usijali, utapelekwa kwenye chumba kidogo, huko utapewa nguvu. Kwa hizo nguvu utajua unachopaswa kufanya na utafanya mengi kwa maelekezo ya hizo nguvu.
Alisema, lakini sikumwelewa alimaanisha nguvu zipi ambazo nitakazokuwa nazo. Usifikirie sana mwanadamu juu ya hizo nguvu, ni rahisi sana. Utaenda kuonana na mnyama ambaye atakupa nguvu na wewe utafanya kufuru kuu ambapo wewe na huyo mnyama mtakuwa lenu moja, alinieleza yule shetani. Kufuru tena? Da, si dhambi hizo sasa, niliongea. Mbona hapa tunapoongea ulishafanya kufuru tena nzito tu, alisema yule shetani, na kunifanya nibaki na shangaa hiyo kufuru niliyoifanya wakati sijasema chochote juu ya yoyote. Mimi nimefanya kufuru wapi? Nilimuuliza kwa mshangao huku namtolea macho. Wakati unakula ile nyama ya mtu kule, hujui kuwa ni moja ya kufuru mbaya? Hujui kuwa hupaswi kumla binadamu mwenzako? Najua, ila yule mzee na yule pepo walinitaka nile, mimi sikupenda kabisa kuila. Lakini cha msingi ulikula. Kwa hiyo basi, kwa kukubali kwako kufanya vile, basi utakubali kufanya mengine mengi, aliniambia kwa jeuri. Sasa nifuate, alisema yule shetani, na mimi nikawa namfuata kwa nyuma. Mnyama mwenye jeraha la kifo, ndivyo kulivyoandikwa juu ya mlango wa chumba chenye rangi nyekundu. Toba! Nilistuka baada ya kumwona yule mnyama mwenye muonekano wa kutisha sana. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na kila pembe ilikuwa na taji. Jina la kashfa lilikuwa limeandikwa juu ya vichwa hivyo. Mnyama alikuwa kama chui, miguu yake kama dubu, na kichwa chake kama cha simba. Na kichwa kimojawapo cha huyo mnyama kilionekana kama kilikwisha jeruhiwa vibaya sana, lakini jeraha hilo lilikuwa limepona. Sikiliza mwanadamu, huyu mnyama unayemwona ameruhusiwa kusema maneno ya kujigamba na kumkufuru yule mkuu. Ameruhusiwa kuwa na mamlaka kwa muda wa miezi 42. Basi huyu mnyama ataanza kumtukana yule mkuu sana, kulitukana jina lake, makao yake na wote wakaao mbinguni. Ameruhusiwa kuwapiga vita watu wa yule mkuu. Amepewa mamlaka juu ya watu wa kila kabila, ukoo, lugha na taifa. Wote waishio duniani watamwabudu, isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa tangu mwanzo wa ulimwengu katika kitabu cha uhai wa yule Bwana wenu wa ukombozi aliyechinjwa. Sasa mwanadamu, umeona tulivyo na majukumu mazito na mambo mengi ya msingi yanayopaswa kufanywa kwa haraka, alisema yule shetani, huku akinitolea macho, akinitazama tu. Tuseme tu kuwa kama ilivyoandikwa kuwa aliyepangiwa kuchukuliwa mateka lazima atekwe, wa kuuawa kwa upanga lazima atauawa kwa upanga. Maana niliona hali ya mambo sio rafiki hata kidogo, kwa namna wale mashetani walivyojipanga kimkakati kuiangamiza dunia, na walizamilia kweli kweli. Sasa piga magoti umwabudu huyo mnyama, maana ni nani duniani anaweza kushindana na huyu mnyama na akashinda? Maana huyu mnyama amepewa nguvu na joka, na amepewa kiti cha enzi cha joka na uwezo mkuu, alisema yule shetani kwa kujigamba sana mbele yangu. Mimi kumwabudu sitaki, nilisema huku natetemeka nikimwangalia yule mnyama aliyetulia na mwenye majina ya kukufuru. Kama hutaki kumwabudu, basi lazima nakwambia utaipata somo, aliongea yule shetani kwa kunisisitiza. Nyanyua mikono yako kuelekea mbele ya huyo mnyama, alitoa maelekezo. Basi na mimi nikanyanyua. Akachukua pete mbele ya meza alipokuwa yule mnyama, kisha akanivalisha, huku akiongea maneno yake kwa lugha ambayo toka nizaliwe sikuwahi kuisikia.
mtu akiongea, maana ilikuwa ya ajabu sana. Basi baada ya maneno yale akaniambia nikae kwenye kiti kimoja kizuri sana kilichokuwa kulia kwa yule mnyama. Nikakaa. Nilipokaa, yule shetani alitoweka kwa sekunde chache na kurudi na vazi kama mtandio mzito wa kifalme. Akanifunika pale pale nilipokuwa nimekaa kwenye kiti. Alipokuja kunifunua, nilijihisi kama kiumbe kingine kabisa. Nilijiona mwenye nguvu sana na nilikuwa na hasira sana. Nilipotupa macho yangu mbele, niliona dunia ikizunguka mbele yangu na niliona watu wa kila lugha, kila ukoo, taifa na kabila wakiwa wanaonekana mbele yangu. Tuweke nukta hapo katika sehemu yetu ya kwanza ya simulizi nzuri kabisa, simulizi ya Tamaa Ilinipeleka Kisiwa cha Majini. Nikukaribishe sana katika sehemu ya pili ya simulizi hii, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kupata simulizi zetu kwa wakati husika.